Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, kazi yetu ni kufahamisha vile hali ilivyo na vile tunapokea habari katika meza yetu ya habari kuhusiana na kifo cha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na aliyekuwa wakati mmoja waziri mkuu baada ya kuunda serikali kati yake ama serikali ya mseto kati yake na rais mstaafu marehemu Kibaki. Sasa kuna siri nzito ambayo imeweza kufichuliwa. Ni kipi kilichomuua Raila Odinga? Nitakufahamisha haswa katika kanda hii. Maandamano kutanda nyumbani mwake, makao yake Karen, hapa jijini Nairobi, huku nyimbo zikitanda kila mahali, Ruto must go. Hayo ndio naenda kufahamisha haswa katika kanda hii, nikueleze na kukuonyesha picha vile hali ilivyokuwa na kile ambacho kilimuua Raila Odinga hatimaye kimejulikana. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, na kuomba tu ukaweze kubonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, utatazama kuna kitufa pale chini ikiwa umeandikiwa subscribed, usiponyeza tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kutupiga jeki. Umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, ili wakati wowote tunapoweka kanda mpya, vile tunaendelea kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kuhusiana na kifo cha Raila Odinga, utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda nyingine baada ya kupokea habari zito ili kuitazama. Welcome to our analysis. Siku ya kuamkia siku ya Jumatano, wengi waliamuka wakiwa salama salimini, lakini kwa muda usiokuwa mrefu habari zikagonga vichwa vya vyombo vya habari kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aga dunia. Wengi wakaanza kujiuliza maswali. Ni nini hii kiliweza kusababisha Raila Odinga kuaga dunia? Na kwa majuma matatu yaliyopita, Raila Odinga aliweza kuwaongelesha wabunge Ukambani. Sasa maswali yakaanza kuulizwa, chanzo cha kifo cha kiongozi Raila Odinga ni kipi? Sasa naenda kukujibu kwa sababu siri imefichuliwa wazi. Lakini baada ya hayo kutangazwa katika taifa la Kenya, tulishuhudia Wakenya wengi, wala ambao ni wafuasi na wala ambao sio wafuasi, viongozi kumtembelea ama kutembea katika makao ya Raila Odinga, na Ida Odinga alikuwa pale Karen hapa jijini Nairobi. Wakaingia pale kwa muda usiokuwa mrefu, nyimbo zikaanza kutanda. Ikumbuke kwamba Ruto mwenyewe ambaye ni rais alikuwa nyumbani katika makao hayo akiongea na Ida Odinga, mkewe marehemu Raila Odinga. Hapa nje wakaanza kuimba Ruto must go. Ni kuonyeshe tu, umeona vile wanasema Ruto must go. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke liliweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Ruto must go, chants erupt at Raila's residence in Karen, kumaanisha hayo yaliweza kushuhudiwa nje ya makao ya Raila Odinga. Sasa ni kipi hiki ambacho kiliweza kumuua kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga? Kulingana na ripoti ambayo tumepokezwa, kwa sababu Raila Odinga alikuwa katika hospitali moja kule India. Katika hospitali ya Koothattukulam ambayo ipo pale India, ripoti ambayo tumepokezwa ni kwamba Raila Odinga aliweza kusilai baada ya kuvamiwa na cardiac arrest, ukipenda kusimama kwa moyo. Wakajaribu kila wawezalo kuhakikisha kwamba ikiwa Raila Odinga atakuwa mzima, lakini ikashindikana.
Ikabidi hospitali hiyo itangaze kwamba Raila Odinga ameaga dunia. Ilikuwa mwendo wa saa 3 na dakika kadhaa na 53 za asubuhi kule India, huku Kenya ikiwa saa 1 na dakika 23 za asubuhi. Sasa kilichomuua Raila Odinga ni wazi kwamba ni cardiac arrest ama kusimama kwa moyo. Mazishi ya mwenda zake yameanza kupangwa rasmi, huku kiongozi wa taifa Rais William Ruto akiagiza kamati kuundwa ambayo itakuwa inaendeshwa na mwenyekiti ambaye ni naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki. Ruto ameagiza bendera zote humu nchini na katika afisi zote za ubalozi zipeperushwe nusu mlingoti. Kisha baadaye kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah akishirikiana na kiongozi wa walio chache Junet Mohamed katika bunge la kitaifa wameagizwa na Ali Hassan Joho ambaye ni waziri wa madini na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kufunga safari na mawaziri wengine na familia ya Raila Odinga kuelekea India ili kusafirisha mwili wa mwenda zake Raila Odinga humu nchini. Kwa hivyo watakapofika katika taifa la Kenya nitawafahamisha pindi tu watakapofikisha mwili wa mwenda zake Raila Odinga. Nikuonyeshe kile ambacho Ruto alizungumza wakati alitangaza kifo.
It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman and one of Africa's greatest sons. Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy, a fearless freedom fighter and a tireless warrior of good governance.
Viongozi wengi wametuma rambirambi pole kuelekea familia ya Raila Odinga. Katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, nitakuletea picha halisi, historia ya Raila Odinga, vile alizaliwa, vile aliingia katika siasa na amemalizia wapi kufikia sasa. Nitakuletea historia yake katika uongozi na haswa na hata masomo. Kisha baadaye nitaendelea kufahamisha vile mwili wake utafikishwa katika taifa letu la Kenya pindi tu tutakapopata habari hizo katika meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Nitarejea hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sina lingine la kusema, kwa heri kwa sasa.